Tume ya Ushindani na yenyewe ni taasisi chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara na ina sheria yake. TBS tunasimamia ubora na usalama. Tunaposema counterfeit au fake ni bidhaa ambayo sio halisi. Unaweza kwa mfano nisitaje, nitumie kwa mfano hii mic kwa jina hili, mwenye kampuni hii, akaja mwingine ambayo ikafanana na hii kwa jina hili, yeye lakini sio owner au mmiliki wa jina hili, akatengeneza na akaipeleka sokoni. Sasa ile inakuwa ni counterfeit au sio bidhaa halisi. Sasa bidhaa halisi inaweza ikawa ina ubora au haina ubora. Sasa sisi tunashirikiana na FCC. Bidhaa inapokuwa counterfeit au fake inasimamiwa na mamlaka nyingine ambayo ni Tume ya Ushindani, na tunawasiliana kwa karibu, na pale ambapo TBS tunafanya kazi zetu na tukahisi hii bidhaa ina viashiria inaweza ikawa sio halisi kwa sababu tuna mashirikiano, basi tunawapa taarifa. Na wao wanapokamata bidhaa ambayo ni counterfeit wanataka kuconfirm ubora wake, wanashirikiana na sisi katika kufanya hivyo. Lakini pia Humphrey amesema ameona tunachoma bidhaa fake wakati zikoje zinapita, unafika eneo na kama tunahakikisha zote zinafika eneo la uteketezaji. Sisi hatuchomi bidhaa fake, sisi tunasimamia ubora na usalama, na pale ambapo tunathibitisha bidhaa ile inaweza ikawa ni halisi, imetengenezwa na mzalishaji mwenyewe, lakini au imeingizwa na muingizaji mwenyewe, lakini haina ubora ule na usalama, basi tutahakikisha tunaiondoa sokoni. Lakini katika utaratibu wa kuiondoa sokoni tunazingatia sheria, kanuni na taratibu. Sheria inatuongoza kwamba pale tunapobaini bidhaa haina ubora, muingizaji au mzalishaji au msambazaji ana chaguzi kati ya mbili. Ya kwanza, kama imeingia ndani ya nchi, ni kuirudisha kule ilikotoka, lakini au kuiteketeza, lakini vyote hivi vinafanyika kwa gharama yake. Kuna bidhaa zingine hazina uhalisia wa kuzirudisha kule zilikotoka. Mfano, mtu ameleta shehena ya samaki, imefika hapa imeharibika, huwezi kusema akaurudisha tena kule ilikotoka, tutaifanya uteketezaji. Kwa hiyo wakati wa chaguzi hizo pia unaangalia na aina ya bidhaa husika. Ziko bidhaa nyingi ambazo zimerudishwa kule zilikotoka, lakini pia zipo nyingi ambazo tumeziteketeza. Pale ambapo tunaziteketeza, ndugu wanahabari, huwa tunashirikiana na mamlaka husika. Kwa mfano, kwa kanda hii maalum ya Dar es Salaam, mara nyingi tumekuwa tunatumia madampo ya serikali, na tukienda katika eneo husika tunawasiliana na vyombo vya usalama wa eneo husika, na bidhaa hili tunahakikisha tunaisindikiza na inasimamiwa, hata kama itatumia wiki nzima kuiteketeza, kwa sababu kuna zingine uteketezaji wake unahitaji utumie incinerator. Kwa hiyo huwa tunazisimamia na tunahakikisha hazipotei.